المولى أتيت، أسلمت روحي.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء، نصيب برحمتنا
بالقرآن اهتديت، في رحبه تحلو الحياة، شوقا إلى المولى أتيت، أسلمت روحي للإله. نور الحنايا
من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
نور الحنايا والطلوع لله أعلنت
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alayka bitilawati ayatul kursi fi duburi salati almaktuba, faman fa'ala dhalika nadhara Allahu ilayhi fi kulli yawmin 70 nadhara wa qudiya lahu fi kulli nadhratin 70 haja wa qabilahu ala ma fihi min almaasi wa lam yamna'ahu min dukhul janna illa almaut wa ataahu Allahu qalba ash-shakirin wa ajra al-anbiya'i wa amala as-siddiqin wa shamalahu bi rahmatihi wa la yudawimu 'alayha illa nabiy au siddiqin au shahidi. Hiyo ilikuwa ni fadhila ya Ayatul Kursi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba baada ya salati al-faraid, mtu yote akisoma Ayatul Kursi na yoyote atakayefanya hayo au atakayesoma, Mwenyezi Mungu anamtazama mara 70, na kila mtazamo wake mmoja anamkidhia haja zake 70. Kwa hiyo yoyote ambaye atasoma Ayatul Kursi, Mwenyezi Mungu anamtazama kwa mtazamo mara 70, na kila mtazamo wake anamkidhia yani haja zake mara 70. Waqabilahu ala ma fihi min almaasi, na maasi yote anamfutia au maovu yake pia anamfutia. Walam yamna'ahu min dukhuli jannata illa almaut, na akishasoma ni moja kwa moja ni janna tu. Sasa hivi kizuizi ni mauti, wewe uko janna, mauti ikishafika na umesoma Ayatul Kursi baada ya salati alfaraid, basi tayari ushapata janna, nafasi hiyo. Pia isitoshe hiyo, wa atahu Allahu qalba shakirin, pia atamjalia awe na moyo wa kushukuru kila mara. Pia isitoshe, wa ajru al-anbiya, na malipo ya anbiya, matendo yoyote ya anbiya watakaofanya, unaona utapata na wewe pia hayo thawabu zake. Wa amala siddiqin, na masiddiqini ambao watakaotenda matendo mazuri pia utajumuisha katika mambo haya. Washamalahu birahmati, pia Mwenyezi Mungu atakujumuisha na rehema zake. Wala yudawamu alaiha illa nabii au siddiqin au shahidi, na wanaodumisha Ayatul Kursi ni hao nabii au siddiqi au shahidi. Unaona? Kwa hiyo ni daraja kubwa sana ambaye anasoma yule Ayatul Kursi na faida zake. Pia anaendelea kusema, man qara Ayatul Kursi inda khurujihi min manzili arsala Allahu lahu 70,000 malak, yeyote ambaye wakati anatoka nyumbani kwake akisoma Ayatul Kursi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampelekea 70,000, 70,000 malaika yastaghfiru lahu, wanamwombea maghfira. Unaona, wayad'u lahu hatta yauda, na wanamwombea mpaka arudi nyumbani kwake salama salimini. Fa idha qaraa inda dukhulihi albayt dafa Allahu anhu alfaqr, na wakati akiingia pale, ilikuwa wakati akitoka Ayatul Kursi faida zake, wakati akiingia nyumbani kwake na akisoma Ayatul Kursi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwondolea ufakiri. Anaendelea, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, man qaraa 100 marra kana kaman abada Allah tula hayatihi wa man qaraa wa huwa sajidun lam yadkhul an-nar, na yeyote ambaye akisoma mara 100 Ni mfano wake ambaye ameabudu Mwenyezi Mungu, amefanya ibada maisha yake yote. Na waman qaraa wa huwa sajidun lam yadkhulu nar, na yeyote ambaye atasoma hali amesujudu, akiwa ndani ya sujudu, basi yeye hataingia motoni, naru jahannam itakuwa haimshiki.
بالقرآن اهتديت، في رحبه تحلو الحياة، شوقا إلى المولى.